Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Insha Allah leo tunaendelea na darsa letu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani katika sura ya pili aya ya 30. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh qala rabbuka lilmalaika, kumbuka pindi ambapo aliposema Mola wako kuambia malaika. Haya ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala anamweleza Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam,
mambo ambayo yaliyojiri katika zama za Mtume Adamu alayhi salatu wassalam. Tunakwenda sawa?
Naam.
Ndo anasema kumbuka, idh qala rabbuka, pindi ambapo aliposema Mola wako lilmalaikati, kuambia nani? Malaika, ya kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, ya kwamba mimi Allah subhanahu wa ta'ala nitaweka katika ardhi khalifa, kwa maana kiongozi, katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sio inni aj'alu fil ardi, inni ja'ilun. Ikija neno ja'ilun, hii ni ismul fa'ili ala wazni fa'ilin au ismul fa'ili min thulathi mujarradi. Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Maana yake mimi nitaweka katika ardhi hii khalifa, kwa maana kiongozi. Na siku zote ukisikia neno khalifa, maana yake ni kiongozi anayekuja baada ya mwingine kuwa alikuwepo, imma muda wake ukaisha akajiuzuru, imma akatoka, imma akatolewa. Anayekuja baada ya huyo ndio anaitwa nani? Khalifa. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda vizuri hapo?
Naam.
Sasa hapa ardhini walianza kuishi majini mwanzo, ndio walikuwa wakitawala ardhi. Sasa majini wakafanya mambo mengi sana ya ufisadi, wakauana sana, wakamwaga sana damu. Sasa katika hali ya namna hiyo, Mwenyezi Mungu akawapokonya ule utawala wao. Sasa akaletwa nani? Mwanadamu. Ndio akasema likatumika neno la khalifa kwa sababu ni kiongozi anayekuja baada ya kuwa walikuwepo viongozi wengine, sasa wakanyimwa madaraka au wakatolewa. Sawa, katika hali ya namna hiyo ndio Allah anasema idh qala rabbuka, pindi ambapo aliposema Mola wako lilmalaikati, kuambia malaika. Nini aliwaambia? Aliwaambia inni ja'ilun fil ardi khalifatan, mimi nitaweka ardhini kiongozi, kwa maana khalifa, baada ya kuwa hawa watatolewa katika utawala wa ardhi. Qalu, malaika wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha, unataka kuweka Mola wetu katika ardhi wale ambao watakaokuja kufanya ufisadi. Hawa sio kwamba walikuwa na ilmu ya ghaibu malaika, Hapana, kwa sababu walishawaona majini wakifanya ufisadi. Kwa hiyo hisia zao zikaja ya kwamba na hawa watakaoletwa na wao watakuja kufanya nini? Ufisadi. Ndio maana wakasema atajalu fiha, unataka kuweka ndani ya ardhi hiyo, man, viumbe ambao yufsidu fiha, watakaokuja kufanya ufisadi, Wayasfiku dimaa, na watakaokuja kumwaga damu. Unataka kuweka Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao watakaokuja kumwaga damu. Tunakwenda sawa hapo? Wa nahnu nusabbihu bihamdik, hali ya kuwa nasi tunazitakasa sifa zako Mola wetu. We ni Mola wetu na sisi tunazitakasa sifa zako. Kwa hiyo sisi tunaona hakuna haja ya kuweka kiumbe mwingine au khalifa katika ardhi, sisi tunakutakasa Mola wetu. Malaika wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wanuqaddisu laka, na tunakutukuza ewe Allah subhanahu wa ta'ala, tunakutukuza, tunakutakasa, hatuoni sababu ya wewe kuweka khalifa katika ardhi hii. Qal au qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi Allah subhanahu wa ta'ala ninajua yale ambayo nyinyi hamjui. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, mimi ninajua ilmu ambayo au vitu ambavyo nyinyi hamna ilmu navyo, hamjui kitu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema nataka kuweka khalifa, maana yake hawa malaika wakasema, kwa nini uweke khalifa bwana? Sisi tunakutakasa, sisi tunakutukuza Mola wetu. Hawa watakuja kufanya ufisadi, watakuja kumwaga damu, sisi tunakutukuza Mola wetu. Mwenyezi Mungu akawaambia, mimi ninajua yale ambayo nyinyi hamjui katika hali ya namna moja au nyingine. Sawa? Haya aliyokuwa Allah anataka kuadhirishia kwamba Mwenyezi Mungu anajua na wao malaika hawajui ni nini. Sikiliza maneno haya. Akasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamfundisha Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam majina ya vitu vyote, akamfundisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sawa. Thumma aradahum ala almalaika, kisha vikadhihirishwa vile vitu mbele ya malaika. Yani Mwenyezi Mungu anataka kuwaonyesha malaika kwamba kile alichowaambia hamjui, anataka kuwadhihirishia hawajui kweli. Sawa. Kwa hiyo akamfundisha Nabii Adam majina ya vitu vyote, kisha baada ya hapo akavidhihirisha vile vitu mbele ya malaika. Sawa. Faqala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ambiuni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Tunakwenda sawa? Akasema nielezeni au niambieni majina ya vitu hivi vyote, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Unaona hii aya ilivyokaa? Mwenyezi Mungu anasema in kuntum sadiq, sio lau kuntum sadiqin. Ingekuwa lau kuntum sadiqin, manake malaika wangekuwa na sifa ya uongo. Tunakwenda vizuri? Lakini in kuntum sadiqin, sawa, maana yake ni harfi inayoonyesha uhakika ya kwamba malaika ni wa kweli sana. Ndio maana pakaingia harfu ya in, la sivyo pangeingia lau, maana yake ingekuwa na ishara ya kwamba malaika wana sifa ya kuongopa katika hali ya namna moja au nyingine. Unaona ufasaha wa Qur'ani namna ulivyo, eh? Haya, akawaambia ambiuni bi asma'i haula, nielezeni majina ya vitu hivyo, niambieni vitu hivi vinaitwa nini na nini. Sawa. In kuntum sadiqin, iwapo nyinyi ni wa kweli katika kujua mambo, nielezeni. Sikiliza malaika walisema nini. Qalu, wakasema malaika, subhanak, utakasifu ni wako Mola wetu, la ilma lana, sisi hapa tulipo hatuna ilmu ya chochote, illa ma allamtana, isipokuwa tunayo ilmu ya kile ambacho ulichotufunza. Umetufundisha hicho ndo tunajua.
Lakini mengine ambayo hatujapata ilmu kutoka kwako Mola wetu, hakuna tunachojua. Sawa. Innaka antal alim, hakika wewe Allah ni wewe tu ndo mwenye ujuzi wa kila kitu, nje ndani, ni wewe Allah peke yako, katika hali za namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda vizuri?
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Qalu, manake wakasema, la subhanaka, utakasifu ni wako Mola wetu, la ilma lana, hatuna ilmu sisi, illa isipokuwa tunayo ile ambayo ma allamtana. Umeona maneno ma allamtana, uliotufundisha sana mara kwa mara, hiyo ndio ilmu ambayo tunayo. Allama aslul kalima alama, si ndio watu wa sarfa wanasema hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi allamu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara ala lama, si ndio hivyo? Thumma uskinati allamu litakthiri fasara ali lama thumma udghimati llamu fi llami fasara allama yuallimu ta'liman. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Wa binauhu litakthir, jengeo lake la takthiri katika wingi eh? Na tuliona katika sarfa wingi, faqad yakunu fil fi'li, inawezekana wingi ukaja katika kitendo chenyewe. Waqad yakunu fil fa'ili, inawezekana wingi ukaja kwa mtendaji. Waqad yakunu fil maf'ulin bihi, inawezekana ukaja katika maf'ulun bihi. Sasa allamtana, sa uliotufundisha sana, maana yake hapa wingi unakwenda kwa nani? Kwa fa'ilu, kwa maana yule mfanyaji aliyofanya tendo la kuwafundisha sana katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo subhanaka, umetakasika Mola wetu, la ilma lana, hatuna ilmu sisi yoyote, illa ma allamtana, isipokuwa ile ambayo umetufundisha sana Mola wetu kwa wingi. Innaka antal alimu, hakika wewe Allah Mola wetu ni mjuzi sana. Alalimu ala wazni fa'ilun, kwa maana sighatul mubalagha, mjuzi sana Mola wetu, najua kila kitu nje ndani, katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tena Alhakim, na ni mwenye hikma nyingi sana Mola wetu, una hikma kubwa mno Mola wetu. Sawa. Qala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya Adamu, ewe Adamu wewe. Iya inaitwa harfu nida, yani harfu inayoita. Mabiniyu alayhi ala sukun. Sawa. Ya Adama, ewe Adam, hii harfu nida, yani harfi inayoita. Aamu lilmunada lilqarib. Sawa, hii inafanya kazi kwa huyo anaitwa, lakini anatakiwa awe karibu. Kitumia neno ya, inatakiwa awe na wapi? Karibu. Karibu. Sawa. Aya, katika hali ya namna hiyo akasema ya Adam, ewe Adam wewe. Kwa nini Allah ametumia hii ya karibu? Kwa sababu mahala popote ulipo Mwenyezi Mungu yupo karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawatanong'ona watu wawili katika jambo ila Mwenyezi Mungu atakuwa ni watatu wao. Tunakwenda sawa? Unaona jinsi Mwenyezi Mungu alivyo karibu na waja wake. Sawa? Na kadhalika, kuna mtu mmoja alikuwa aliwahi kusema, ye Mola wetu yuko karibu, tukimuomba tunamwambia Mungu nipe, au yuko mbali tukiomba tunasema Mungu tunaomba utupe. Kaambia Mwenyezi Mungu yupo karibu, anajibu maombi ya muombaji, sawa, pale ambapo anapoomba. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo qala, akasema ya Adamu, ewe Adamu wewe, ambiuhum biasmaihim, waeleze majina ya vitu vyote. Kawekwa pale mbuzi, kondoo, ng'ombe, mandazi, mayai, sawa, kafundishwa pale. Lakini malaika hawajui majina, wanaona tu vile vitu, lakini majina ya vitu hivyo hawajui. Sawa.
Na ilmu, jambo la kwanza katika ilmu lazima ujue jina ya unachotaka kwanza kukisoma, si ndio inavyokuwa? Ukitaka kumsoma mwanadamu kwanza ujue jina lake, hicho unachosoma we ni nini, ndio ilmu namba moja hiyo. Tunakwenda sawa? Kama hujui jina ya unachokisoma maana yake na unachokisoma ukijui, ndio maana yake. Tunakwenda sawa? Ukitaka kujua kitu lazima ujue kwanza jina lake. Huyu nani? Musa. Kwanza ujue ni Musa, alafu ndo mengine yanafuata baadaye. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema ambiuhum bi asmaihim, waeleze majina ya vitu hivyo. Basi Nabii Adam akaanza pale pale, huyu anaitwa Mbene, sawa, yule anaitwa kadha, huyu anaitwa kadha, akaanza kutaja majina pale ya vile vyote vilivyodhihirishwa pale. Alipotaja tu majina hayo, qala, Mwenyezi Mungu akasema, hii ni kalimatu tafkhiri, anajifahari sasa Allah anasema, alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, sikuambieni nyinyi malaika nyinyi mimi ya kwamba ninajua ghaibu zilizojificha mbinguni na ardhini, sikuambieni hivyo? Hii inaitwa aljumlatul istifhamiyatul manfiya matbu'atu biadati nafi almubashara. Sawa, wanaelewa watu wanahau vizuri katika hilo, sawa. Kwa hiyo akasema na Allah subhanahu wa ta'ala, alam aqul lakum, sikuambieni nyinyi nini? Inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, kwamba mimi najua ghaibu ya mbinguni na ardhini. Malaika kule si walisema kwamba unaweka wanadamu au viumbe watamwaga damu, watafanya ufisadi. Mwenyezi Mungu akawaambia mimi ninajua kile ambacho nyinyi. Sasa ndo anawadhihirishia hapa, anawaambia alam aqul lakum, sikuambieni nyinyi malaika, inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, ya kwamba mimi ninajua vilivyoghibu mbinguni na ardhini. Wa a'lamu ma tubduna, na ninajua mlivyovidhihirisha, wa ma kuntum taktumuna, na vile ambavyo mlivyovificha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua siri na anajua dhahiri. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Mwenyezi Mungu anajua siri na anajua dhahiri. Ndio maana akasema wa a'lamu ma tubduna, na najua yale ambayo tubduna mnaodhihirisha, mnaoficha, wama kuntum, yani mnaodhihirisha, wama kuntum taktumuna, na vile ambavyo mmekuwa mkivificha. Allah anajua kila kitu. Ndio maana inna Allaha alimun au inna Allaha alimu ma fi sudur, Allah anajua hata vilivyo vifuani. Kile ambacho unachowaza wewe hujawahi kumwambia mtu yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala anajua.
Naam.
Yani kile ambacho kilichosemwa na nafsi yako peke yake, Mwenyezi Mungu anajua kimesemwa nini katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Yapo maneno, siku moja kuna mtoto mmoja aliwahi kwenda kwa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Akafika kwa bwana Mtume akamshtakia, akamwambia ya Rasulullah, inna abi akhadha mali, baba yangu anachukua mali zangu bana, anatumia anavyotaka. Sasa hii inakuwaje? Mtume akamwambia hebu mwite huyo kijana, yani mwite babako aje hapa. Kaitwa yule mzee akaenda pale kwa bwana Mtume Muhammad Mtume fa akhadha bitalabibihi, Mtume akashika kola yake ya shati ile akamsogeza, akamwambia inakuwaje wewe unatumia ovyo ovyo mali ya kijana wako?
sallallahu alaihi wasallam.
Yule bwana akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, naomba niulizie kwa kijana huyu, je, hiyo mali amepewa na mtu yoyote au ni mimi ndo ambaye nilopambana mpaka yeye leo kawa katika hali ya namna hii? Aliposema tu yale maneno, yule mzee akaanza kutokwa na machozi, akasema ghadhautuka mauludan wa ultuka yafian, ghadhautuka mauludan wa ultuka yafian, nasema nimekulisha ukiwa kitoto kidogo sana na hali ya kuwa hujitambui kabisa, lakini kadhalika nimekuzaa, nimekukuza. Aliongea maneno mengi sana yule bwana, akasema mpaka maneno ya mwishoni, ni shairi ndefu kidogo, mpaka maneno ya mwishoni akawa anamwambia yule kijana ya kwamba Umefanya faalta kama jaril mujawir yafalu. Anasema na mambo ambayo uliofanya umefikia wakati umefanya kama jirani mbaya anavyomfanyia ubaya jirani mwema, katika hali za namna hiyo. Aliposema yale maneno, fa akhadha ar-rasulu bitalabibihi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika kola na shati yake yule kijana, akamsogeza kwa baba yake, akamwambia anta wa maluka li abika, wewe na mali yako nyote mali ya baba yako, mwache atumie anavyotaka katika hali za namna kadha. Lakini mwanzo alimuuliza neno, alimwambia akhbirni, nieleze katika kitu ambacho hakijawahi kusikilizwa na yoyote ila nafsi yako wewe mwenyewe na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa kile kilichokuwa ndani ya nafsi yake ambacho hakuna hajamwambia mtu yoyote, na isipokuwa anachojua hicho ni yeye mwenyewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hapa sasa ndo tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua vile mlivyodhihirisha na hata mlivyoficha katika nafsi zenu katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsimulia tena Bwana Mtume Muhammad habari za Nabii Adam na malaika hapa zimefanyaje?
Sallallahu alaihi wasallam.
Zimeisha. Sasa Allah anasema wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Anasema kumbuka pindi ambapo aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuliposema kuwaambia malaika. Kumbuka ye Bwana Mtume Muhammad, tuliposema kuwaambia malaika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapa unaweza kusema qulna, tumesema. Sawa, ina inaitwa dallatu ala alfa'ili lilmu'azzami. Kwa maana hii inajulisha mfanyaji anayejitukuza. Hawezi kusema ni Mungu ni watatu, mbona anasema tume? Kwa nini aseme tume? Inaonekana Mungu ni zaidi ya mmoja. Hapana, hii inaitwa ni na dallatu ala alfa'ili lilmu'azzami, inajulisha mfanyaji anayejitukuza. Kwa mfano mimi niko hapa, naweza nikasema kanzu kama hizi tunavaa watu kama sisi. Kanzu hizi tunavaa sisi. Kanzu hizi tunavaa hapa, tuko wangapi? Na hizi kanzu ziko ngapi? Kwa nini nimesema kanzu hizi tunavaa sisi? Yaani wewe huwezi kusogelea hizi kanzu, alafu wewe sio sisi hapa. Sawa, manake sisi ni lugha ya kujitukuza. Sio kwamba mimi hapa nilipo ndo tuko watatu au sita. Ni lugha ya kujitukuza. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu zote utapoona anaongelea dhamira ya wingi, ni kama kanzu hizi tunavaa sisi. Ni lugha ya kujitukuza, ni kiashiria kwamba hakuna yoyote anayeweza kupata kanzu kama hii na hakuna yoyote anaweza kuwa kama mimi. Ndio maana natumia lugha ya wingi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wa idh qulna lilmalaika, kumbuka tuliposema kuambia malaika, tuliwaambia nini? Usjudu li Adama, msujudieni nani? Yani sujuduni kwa ajili ya Adam. Alam harfu jari lisa, yani lil ajili, harfu jari li ajili, sawa, yani kwa ajili ya Adam. Hiyo ni sijida kwa ajili ya Adam, manake mpeni heshima Nabii Adam. Tunakwenda sawa? Fasajadu, wote wakatoa heshima zao kwa Nabii Adam alayhi salatu wasalam, sawa. Illa ibilisa, isipokuwa nani? Ibilisi. Aba wastakbara, yeye alikataa na akafanya kibri. Wakana minal kafirin, na akawa ni miongoni mwa waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake mtu akiacha amri ya Mwenyezi Mungu amefanyaje? Kakufuru huyo, ndio maana yake. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, yameambiwa sujudu li Adama. Allah hapa anasema wa idh qulna lil malaika, kumbuka tuliposema kuambia nani? Sasa huyu Ibilisi yeye kana minal jinni, yeye ni katika nani? Sasa amri hii inamuhusu nini mpaka alaaniwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe mzee unanielewa?
Aya, yeye Ibilisi ni katika majini. La tena Mwenyezi Mungu anasema fafasaka an amri rabbihi, akafanya kibri katika amri ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kilichomdhuru huyu Ibilisi sio yeye aloambiwa kusujudu, bali ni ile kibri chake ndicho kilichompelekea yeye kulaaniwa, kwa sababu amri haikuja kwake. Hii amri ilikuwa ni maalum kwa ajili ya malaika. Tena ilikuja lil malaika, ni khasa kwa ajili ya malaika. Usjudu li Adama, msujudieni Adam. Fasajadu, wote wakasujudu, illa ibilisa aba, isipokuwa Ibilisi alikataa ubora wa Nabii Adam. Ndio maana yake. So alikataa kusujudu kwa sababu amri haimuhusu yeye. Aba alikataa na kuupinga ubora wa Nabii Adam. Ndio maana sehemu nyingine anasema mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo, mimi ni bora kuliko yeye. Hichi ndio kilichomfanya yeye kufanyaje? Kulaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Wastakbara, na akafanya kibri kwamba lau ningekuwa amri naambiwa mimi nisingekubali. Mimi nawezaje kumsujudia, kumpa heshima huyu ambaye kaumbwa na udongo na mimi nimeumbwa na moto, mimi ni bora kuliko yeye. Haya mambo ndio ambayo yakamfanya yeye akawa minal kafirin, katika makafiri. Sasa vuta picha leo, kuna watu wao tayari wameingia peponi kabla ya watu wengine, bora ni wao, wao ndo Waislamu. Je, mnawaonaje hawa mkiangalia aya hizi? Mnawaonaje hawa watu? Yaani wao ndo watu wa peponi, wao ndo wanajua sunna, wao ndo wanajua Uislamu kuliko mtu mwingine wa aina haya. Sasa maana yake kibri kimewatawala watu hawa, na Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema haingii peponi yule mtu ambaye ana mithqala dharratin minal kibri, yani ana mithqala dharra, yani kiasi kidogo cha mfano wa sisimizi cha kibri, hawezi kuingia peponi mtu wa hali ya namna hiyo. Asa yule ambaye anajiona yeye ndio bora kuliko watu wote, huo si mbonge wa mkiburi. Sasa maana kakiburi kadogo tu uingii peponi, ukiwa na mzinga wa ule mkiburi unakuwaje hapo? Kwa hiyo kuna watu kwa kweli wana hatari kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakana minal kafirin, na akawa miongoni mwa watu walio, yani mwa makafiri, kwa tendo la kufanya kibri na kujiona yeye ni bora kuliko mwingine katika hali za namna hiyo. Asa hapa vuta picha, wale ambao wanajiona wao ni bora kuliko wengine na huyu Ibilisi alivyojiona ni bora kuliko Adam, kuna tofauti gani baina ya wao?
Wao wamezidi. Wao wamezidi Ibilisi.
Wao afadhali Ibilisi, eh? Sasa hii ni hatari. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajitathmini yeye mwenyewe, sawa? Hasib nafsaka qabla an tuhasa, sawa? Kabla an tuhasaba, eh? Tunasema hasibu nafsi yako mwenyewe, manake ichunguze, itafiti, ipe right au kosa nafsi yako mwenyewe kabla hujaanza kutafutiwa naye Mwenyezi Mungu. Hisabu nafsi yako mwenyewe, ndio maana yake. Allah anasema kwa kosa hilo tu akawa miongoni mwa makafiri. Wa qulna, na anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, na tukasema kumwambia Nabii Adam, ya Adam, ewe Adamu wewe, uskun anta wa zawjuka, kaa wewe na mkeo, wapi? Aljannata, peponi. Wakula minha raghadan, na mle ndani ya pepo hizo kwa utulivu kabisa, kuleni bata vizuri bila tatizo la aina yote mkiwa peponi. Tena haithu shi'tuma, kwa namna yoyote mnayotaka. Lakini wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna minadh-dhalimin. Na akasema wala msiukaribie na kuusogelea mti ule. Sawa? Kwa nini? Fatakuna minadh-dhalimin, mtakuwa miongoni mwa watu waliodhulumu nafsi zao. Mtakuwa katika watu ambao peponi hamtaweza tena kukaa kwa namna hii. Tunaona sawa? Ndio maana yake.
Hapo hadhihi inakuwa ule, hadhihi inakuwa mti huu.
Ndo mti huu.
Hadhihi shajarata, mti huu, fatakuna, mtakuwa minadh-dhalimin, miongoni mwa waliojidhulumu nafsi zao. Sasa hapa katika huu mti unaitwa shajaratul khuldi, sawa?
Shajaratul
Shajaratul khuldi ndio unaitwa huo mti.
khuld,
Hapa kuna baadhi ya watu wanasema alikatazwa asile tunda, kwa maana kula tunda maana yake kufanya tendo la ndoa. Hapana, hii tafsiri sio sawa. Kwa maana peponi lazima ustarehe bana, na kuna starehe nzuri zaidi ya hilo jambo,
shajaratul khuldi.
sawa. Sasa kwa mazingira kama hayo, kukawa na mti unaitwa shajaratul khuld. Huu mti yani ukila peponi hakuna kunya wala hakuna kukojoa. Sasa ule mti ukila unaanza kunya na unaanza kufanyaje? Kukojoa. Ndio maana baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema fatafiqa yakhtifani biwara, akaanza kujifunga funga sasa majani ya nini? Ya mti. Baada ya kula lile tunda tayari mambo yashafunguka sasa, inatakiwa unye, inatakiwa ukojoe. Sasa peponi hakuna hayo mambo ya kuchafua pepo huko. Yaani chakula unachokula peponi chote ni virutubishi vitupu, hakuna uchafu. Ndio maana unapokula hautoi, kwa sababu ukila hivi vyakula vya duniani vina uchafu, vina kila kitu. Kwa hiyo ukila ndio unaona mwili unachuja kile kinachohitajika kinabaki, kisichohitajika inabidi kifanyeje? Kitoke. Sasa peponi vyakula vya peponi haviko hivyo, yaani ni vyote kwa ujumla wake ni kile kinachohitajika kuwepo katika mwili. Kwa hiyo hakuna kunya, hakuna kukojoa ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo baada ya kula tule tunda kutoka katika shajaratul khuldi, kaanza kushikwa na haja. Mwenyezi Mungu asema kwa pepo ya watu kufanya mambo haya hapana. Haya hapana. Kwa hiyo tumpeleke ardhini huko, sawa? Kwa hiyo wala taqraba hadhihi shajara, wala msiukaribie mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa katika waliojidhulumu nafsi zao. Kujidhulumu nafsi zao ni nini? Maana yake mtatolewa peponi, na hapa peponi ndio kwenye neema nyingi, mtapelekwa ardhini huko. Sasa ni sawa na kujidhulumu zile neema ambazo mlikuwa mnazipata hapa peponi katika hali za namna hiyo, sawa?
Naam, naam.
Sasa kilichotokea nini? Faazallahuma shaitanu anha, akawatelezesha sheitani, sawa, waende wakale katika mti ule ambao unaitwa shajaratul khuldi. Kwa hiyo shetani akawatelezesha, sawa. Fa akhrajahuma, akawatoa mimma kana fihi, katika sehemu ambayo walikuwepo, sawa.
Inakuwa ni kuteleza.
Eywa, fa akhrajahuma, akawatokea, la sio akawatoa, akawatokea huyo shetani, mimma kana fihi, katika sehemu ambapo walipokuwepo. Kaa pale basi, akatokea akamshawishi mama Hawa, bana kuleni. Kwa nini msile? Mwenyezi Mungu hataki mle mti kwa sababu mkila nyinyi mtakuwa ni miungu kama yeye, au kadhalika mkila mtakuwa bora zaidi katika hali ya namna moja au nyingine. Akawashawishi wakala. Walipokula tu Mwenyezi Mungu anasema waqulna, na tukasema hibitu, poromokeni sasa, nendeni ardhini. Wakatolewa peponi, sasa wanaitwa wapi? Maanake si sote kama kuzaliwa tungezaliwa wapi? Peponi huko, sawa. Kwa hiyo wakaambiwa hibitu, poromokeni, shukeni ardhini. Kwa matendo haya ambayo shetani amewarubuni nyinyi, ba'dukum li ba'dhin aduwu, mtaenda mtazana, lakini watapatikana watu miongoni mwenu watakuwa maadui wao kwa wao. Kwa hiyo Nabii Adam akaletwa hapa ardhini, watu wakazaliana. Sasa ni kweli leo tunaona kuna watu maadui wao kwa wao, sawa?
Naam.
Tumekuwa maadui sisi kwa sisi, kila mmoja yeye ndio yuko sawa, mwingine hafai. Hii sio sawa sawa jamani. Na ndio maana utaona watu wa tasawuf, kwa maana watu wa tasawuf ni watu ambao hawamkufurishi mtu.
Kuna watu ambao wamekuja hivi sasa, wao ndo kazi yao kukufurisha watu, kazi yao kuona watu ni wa bid'a, kazi yao kuona watu wale sio ndio sisi. Wewe una kipimo gani cha kuyajua hayo? Ilmu ya ghaibu unayo kweli wewe? Mbona unataka kumkufuru Mwenyezi Mungu katika mazingira kama hayo? Tunaona sawa? Haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema mtakuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, walakum fil ardi mustaqarrun, na ardhini mtapata utulivu kwa muda tu, wa mataun ila hini, na starehe zake zina muda mchache tu kwa ardhini mnapokwenda, lazima mfe. Mlipokuwa hapa peponi hakuna cha kufa, lakini mnakwenda ardhini lazima mfe. Tunakwenda sawa? Na ukitaka kujua haya majambo utabaini hata katika masala ya ilmu tajarib, masala ya tafiti haya, kwa wataalamu ambao wanarusha vyombo angani huko. Tunakwenda sawa? Imefahamika kwamba mathalan kama unaweza ukachukua nyanya ukaondoka nayo ukaenda nayo katika ardhi ya Mars huko, ile nyanya inaweza kukaa milele, haiozi, haiharibiki, haibadiliki.
Sayari ya Mars.
Naam. Kwa nini? Kwa sababu huko katika sayari ya Mars kuna vitu ambavyo wanaita vacuum. Hapa tulipo kuna vitu wanaita maada. Maada ni aina ya huu upepo, namna ulivyo una uwezo wa kubeba vitu vya aina mbalimbali zikiwemo sauti na mfano wa hayo. Yani maanake ndio maana tunaita maada. Lakini ayo atom, naam. Lakini vacuum ni sehemu ambapo hata ukikaa we mwenyewe ukajiita Ahmadi ujisikii, kwa sababu hakuna zile atom ambazo zina uwezo wa kubeba sauti na nini, kusafirisha, hazipo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo bakteria hawezi kupatikana ambao wanaweza kuozesha na mfano wa hayo, hakuna hapo. Lakini hapa ardhini, asavuta picha kama hapo Marsi tu hakuna utaratibu huo, je, huko peponi ndo kuna kuwaje?
Sio mchezo.
Tunakwenda sawa? Na hata ukitazama pia Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, kwa maana katika siku ya Kiyama, siku moja ya akhera huko itakuwa ni sawa na miaka 1000, yani miaka yani fi yaumin kana miqdaruha 50,000 sana, yani kama miaka 50,000. Siku moja tu ya akhera mzee ni sawa na miaka 50,000 tunayohesabu hapa. Ukienda katika sayari ya Jupiter utabaini ndio sayari ambayo inazunguka kwa kasi zaidi, na ndio sayari ambayo kwa siku moja katika sayari ya Jupiter ni masaa 10 tu peke yake, siku inakuwa imekwisha. Ambapo huku tunasema masaa 20 na ngapi? 24, lakini Jupiter ni masaa 10 tu, siku inakuwa imekwisha. Tunaona sawa? Hapo katika Jupiter, si yani mwaka mmoja katika sayari ya Jupiter ni sawa na miaka 12 tunayohesabu sisi hapa ardhini. Hapo Jupiter tu. Sasa huko peponi ambapo yani huko katika hadhira ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijua yeye mwenyewe, anasema siku moja itakuwa miaka 1000 ngapi?
50.
Katika hali za namna hiyo ni hatari jamani. Kama hapo Jupiter tu mwaka mmoja ni sawa na miaka 10 na ngapi? Na mbili. Hii tunayohesabu sisi hapa ni ishara, inatupa ishara na dalili iliyothabiti kabisa ya kwamba yanayosemwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ala haqiqati alhali, anasema kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, kwa hiyo Allah akasema katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo anasema ihbitu wa qulna ihbitu, tukasema poromokeni ardhini, nendeni ardhini. Ba'dukum li ba'dhin aduwwun, baadhi yenu nyinyi kwa nyinyi mtakuwa ni maadui. Walakum fil ardi mustaqarrun, namna ninyi katika ardhi utulivu, wa mataun ila hinin, na kutakuwa na starehe za muda mfupi kabisa hapa ardhini. Nataka tuulizane hapa, ni kweli si kweli? Hivi starehe za hapa ardhini mnajua ni miaka mingapi? Yaani wewe ili uanze kujitambua, tunasema inatakiwa ufikishe miaka 10 na ngapi? 18. Hapo ndio ujana ule unakuwa umekolea na ndio starehe unakuwa zinakuwa tamu zaidi.
Ndivyo sivyo? Lakini utakwenda ukishafika kuanzia miaka 38 tayari automatically ile starehe na zile raha zinaanza kufanyaje? Kushuka siku baada ya siku. Utakwenda 45, 50, 60, tayari KO hiyo unaiona mapema kabisa, unaanza kuiona
Kama la boi mzee.
utulivu. Umeona? Kwa hiyo unaanza kuona kabisa kwamba mwili unaanza kupoteza ladha. Ulikuwa una uwezo wa kufanya mazoezi, huwezi tena. Ulikuwa na uwezo wa kwenda madisko, huendi tena. Unaanza kuona kama mauzauza. Ulikuwa na uwezo kuwa na wanawake 6, 7, 8, 10 kwa siku, mmoja tu anakutoa jasho na mfano wa hayo. Unaanza kuona kabisa wa mustaqarrun wa mataun ila hin, na starehe zake zinakuwa ni za muda mfupi sana. Kwa hiyo cha msingi ukitaka starehe za kuendelea, jipinde kufanya ibada, kale bata na Bwana Mtume Muhammad peponi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Nabii Adamu ameletwa hapa ardhini, kukatokea nini? Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Fatalaqa Adamu min rabbihi, akakumbuka Adamu kutoka kwa Mola wake, au akakutana. Hiyo ni tafsiri, wewe na tafsiri hivyo, lakini kakumbuka Nabii Adam alayhi salatu wassalam min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Alikumbuka nini? Nabii Adamu anasema, anamwambia Allah, lamma atmamta khalqi rafa'tu ra'si ila arshik fa idha alayhi maktubun la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fa'alimtu annahu akramu khalqika alayka idh qurina ismuhu ma'a ismika faqala na'am. Anasema Nabii Adam, ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, kwa haki ya Mtume Muhammadi naomba msamaha, nisamehe Mola wangu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fauhiya ilaihi man Muhammad wa ma Muhammadu. Anasema ukaletewa wahai kwake Nabii Adam, Muhammadi ni nani na huyo Muhammadi ndio kitu gani? Faqala, akasema akasema anamwambia Mwenyezi Mungu, lamma atmamta khalqi, ya Rabbi, ulipotimiza umbo langu, kwa maana umeniumba sasa nimekuwa kiumbe hai. Anasema rafatu rasi, nilinyanyua kichwa changu, ila arshik, kuangalia katika arshi yako ewe Allah. Fa idha alayhi maktub, ghafla nikakuta pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah na Muhammadi ni mtume wake. Haya, baada ya kujua hivyo, haya anasema naomba nisamehe kwa jina la huyu nani? Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Idh qurina ismuhu ma'asmika, palipokutanishwa jina lake na jina lako, bila shaka huyu ni kiumbe bora zaidi, sio rahisi. La ilaha illa Allah Muhammad, baada tu ya neno Allah linaloingia neno nini? Muhammad, kukutanishwa jina lake na jina lako, bila shaka huyu ni kiumbe bora. Mwenyezi Mungu akamwambia qad ghafartu lak, nimekusamehe. Wa huwa akhirul anbiyai min dhurriyatik, naye ni mtume wa mwisho katika kizazi chako ye Nabii Adam. Walaulahu ma ghafartu lak, kama sio bwana Mtume Muhammad nisingekusamehe, lakini najua kupitia katika mgongo wako atakuja kutokea huyu akhirul anbiya ambaye ni Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa kuna majitu yanasema Muhammad hawezi kufuta madhambi, ama jamaa yanawazimu kabisa haya. Wala Muhammad hawezi
Anaka mwanzo karatasi nafuta.
Sasa ni vitu vya maajabu kidogo katika mazingira kama haya.
Muone.
Tunakwenda sawa? Sasa wewe mzee, tunakwenda sawa? Sasa watu wanasema hawezi kufuta madhambi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuoga Ijumaa mpaka Ijumaa Kunafuta madhambi hapa katikati, kuoga tu. Udhu nao unafuta nini? Ukichukua udhu madhambi yanapukutika. Vipi na vipo vitu vingi sana Mtume amesema haya. Lakini kadhalika vile vile kuna viumbe wengi wanamuombea msamaha. Hata sisi hapa tuweka hapa tunasoma, wanatuombea msamaha mpaka samaki wakiwa majini. Kwa kama wanatuombea msamaha, maana tunafanyaje? Tunafutiwa madhambi. Sasa samaki tu ana uwezo wa kufuta madhambi ya mtu, shida iko wapi? Kama tunaombewa msamaha na samaki, maana kama unaombewa msamaha maana unafanyaje? Sasa kuna majitu yanashangaa, ni kutojua nafasi ya Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana usipojua nafasi ya Bwana Mtume ndio utasema maneno ya namna hiyo. Lakini ukijua nafasi yake, huwezi kusema maneno ya namna hiyo. Alafu si ndio tunajua sana. Unajua nini? Umeshindwa kujua nafasi ya mtume wako, unachojua ni nini sasa? Hii ni hatari sana. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo likamfikia au akakumbuka neno la Adam min rabbihi kalimati, neno la lile ambalo liliona katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fataba, akatubia kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fataba alaihi, akatubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu huwa tawwabur rahim, kwani hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba na ni mwenye huruma. Tukimalizia aya ya mwisho katika siku ya leo inasema qulna hbitu, Mwenyezi Mungu anasema tulimwambia teremkeni, minha jami'an, kutoka katika pepo nyote, wewe na kizazi chako nendeni duniani. Sawa? Fa imma yatiyannakum minni hudan, hakika yoyote yule ambaye atakaye fa imma yatiyannakum minni huda, hakika bila shaka utawajieni kutoka kwangu uongofu, utawajieni. Fa amma yatiyannakum minni hudan, kwa hakika utakujieni uongofu kutoka kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Faman tabi'a hudaya, atakayefata mwongozo wangu, fala khawfun alaihim, hawatokuwa na hofu watu hao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Kwa maana watakaofuata mwongozo wa Allah wakiwa hapa duniani, wakiwa hapa ardhini, basi hawatokuwa na hofu ya pepo ya Mwenyezi Mungu, wataingia peponi wala hawatahuzunika. Sawa? Bila shaka watakuwa ni watu wenye furaha, kwa sababu wamefuata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa sawa hapo. Kwa hiyo hizi ni habari. Tumalizie aya mwisho. Walladhina kafaru, na Mwenyezi Mungu anasema na wale ambao walomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhabu biayatina, na wakakadhibisha aya zetu. Kuna watu wanapinga aya za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwanza wamekufuru, alafu pili wanapinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika ashabun nari, Allah anasema hao ni watu wa motoni. Sawa? Hum fiha khalidun, lakini humo motoni wataishi milele. Angalia saa maneno Mwenyezi Mungu anasema hao ni watu wa nini? Wa motoni, lakini na humo motoni wataishi milele. Angalia mambo hayo. Lakini ndo Mwenyezi Mungu huyo huyo anawaambia, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusikum la taqnatu min rahmatillah. Angalia maneno haya Mwenyezi Mungu. Ndo huyo huyo Mwenyezi Mungu anasema, enyi waja wangu ambao mmefanya israfu katika maisha yenu, mmefanya machafu, mmefanya maovu, mmefanya, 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 la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za nani? Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa aya hii, ni makosa kumtabiria mtu moto wakati yupo ala qaidil haya, katika uhai bado yuko mzima. Ni makosa kujitabiria pepo wakati wewe bado mzima hujafa. Ni makosa makubwa sana. Ukiona wale usiwape mkono kwa sababu ni mubtadiina, watu wa motoni, maana yake wewe umemtabiria huyo mtu moto wakati bado yupo katika maisha ya dunia, na wewe umejitabiria pepo wakati bado upo katika maisha ya Dunia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu wamegawanyika. Anasema Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
kuna mtu inawezekana akaanza vizuri kabisa katika safari ya maisha yake, anafanya kila aina ya ibada, lakini kabla ya kufikia kifo chake, kwa muda mfupi uliobakia, kinamtangulia kitabu chake. Baada ya kumtangulia kile kitabu chake, anaanza kubadilika na kuwa mtu wa hovyo, hatimaye anakufa hali ya kuwa ni nani? Kafiri, katika hali za namna hiyo. Lakini alianza vizuri sana, alianza kwa kujiita yeye ni mtu wa sunna, kwa kujiita yeye ndio yupo katika Uislamu sahihi, katika manhaji sawa, lakini kaja kufia kubaya katika hali za namna hiyo. Lakini jambo la pili, kuna mtu anaweza kuanza vibaya akawa katika maovu yote utamkuta yumo, tena vibaya kweli kweli, lakini zimebakia siku chache kabla ya kuondoka duniani, kikamtangulia kitabu chake, akabadilika, akawa mtu mwema, akafanya matendo mazuri mpaka mkachanganyikiwa, hatimaye akafa hali ya kuwa nani? Ni muumini. Pale Kigoma kulikuwa na mtu anaitwa Kalawila na ndugu yake anaitwa Kokoja. Hawa watu walikuwa hatari mzee. Ogopa sana mtu kufanya wewe ni darasa. Yaani ulikuwa na watu katika uovu, umekufa tu wewe, watu wakabadilika wote wakafanya mazuri, alafu unatarajia utakutana nao motoni. Haumuoni hata mmoja. Unamuuliza, ya Rabbi, wako wapi kina fulani? Akwambia walikufanya wewe ndo somo. Baada ya kufa wewe, wao wote wakabadilika, wakamwaza kufanya matendo mazuri, wanakula bata na Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hatari sana, ogopa sana kufanywa wewe ni nani? Ni somo. Kalawila ilikuwa ni hatari mzee. Hii nitaeleza katika darasa lijalo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usijitangazie pepo kwa sababu wewe huna mamlaka hayo, na wala usiwatangazie wenzako moto kama vile wewe ndio uliopewa daftari la kuandika mabaya ukawa wewe ndio munkari wa nakiri. Kazi yako wewe ni kuandika mabaya kwa watu, unawaandikia mabaya, kwako wewe unajiandikia mazuri. Yaani kuna majitu yako hivi bana, kazi yake kuandikia watu wale mubtadina motoni wale, kama pepo ya kwake yeye vile. Na hawa ndio wangepewa fursa hii ya kupata ya kuwa wanagawa hata riziki, wallahi tusingepata. Watu wa ovyo sana hawa. Kwa hiyo lazima watu wabadilike, tuombe. Na ndio Mtume akasema mnapoomba dua msisahau kuomba vitu viwili. Muombeni Mwenyezi Mungu afya na muombeni Mwenyezi Mungu mwisho mwema. Sasa mwisho mwema tunaomba wa nini wakati ushajiona we mwema? Unaomba mwisho mwema wa nini sasa? Unaomba wa nini wakati we tayari mwema? Manake huna uhakika. Sio kwamba kuswali kwako swala tano, kutoa kwako sadaka, kukataza kwako maulidi ndio tayari washakuwa mtu wa peponi. Haiko hivyo mzee. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Inshallah basi tumalize na dua. Kesho Mwenyezi Mungu akipenda tutaanza aya ya 40. Inshallah biidhnillah. Kumbe nimeona ndio, kumbe ndio maana ulikuwa umelenga. Aya. Taanza aya ya 40 inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin. Innaka ala ma tasha'u qadir. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin.